Mimi unajua mimi naweza kukasirika kama Sunday kikurambe. Bwana apewe sifa. Wakati ambapo nasema kitu kama nabidi nibariki watumishi wa Mungu kwa hii madhabahu. Nibariki kuanzia pastor mteule wa vijana, nianzie Pastor Steve ambaye yuko Kisii, niwabariki kwa jina la Yesu. Popote waendapo wakafungue wengi kwa jina la Yesu. Wakifungua wengi watajua kupitia Mtume Geoffrey. Tulitoka kwa Mtume Geoffrey na tumeenda kufungua wengi. Bwana apewe sifa. Siwezi dharau mtoto wote wa hii madhabahu, ila waheshimu mafuta. Watakapo yaheshimu watainuliwa, wataenda mbali. Na leo narudia nikisema kwamba huyu mteule pastor wa vijana mnamuona leo, kesho yake ajuae Mungu, na Mungu atamuinua viwango vingine. Akiinuliwa atasema babangu aliniinua, hata kama ile neema niko naye muingie, ya kuponya imuingie, ya kung'oa uchawi imuingie, na ile neema itamuingia iwe ya hii madhabahu na imupeleke mbali. Bwana apewe sifa. Wakati Paulo alipoomba, watu 12 walipokea roho na wakatumia ile roho kuombea watu wengine. Kwa hivyo leo mimi nakaribisha mteule pastor wa vijana, njoo ili ndipoza ile neema ako nayo imubebe kwa hii madhabahu, imupeleke viwango vingine. Atoke hapa enda kwa, au kwa anajua kuimba, sasa anaimba vizuri mpaka hata mimi nafurahia nyimbo zake. Tunacheza kwa nyumba, watu wale walikuwa wanamwambia turudi nyuma, sasa wanamuona akienda mbele. Karibu sana. Na nafurahia kwa sababu amenunua vyombo na mimi nitamfungua roho safi. Hata usijisumbue kuniambia apostle, nifungue tu niende. Hata ukisikia roho imekuambia sasa pale kwa leo unaweza weka kanisa, wewe weka. Maana ya nini? Neema yako itainuka. Hata ukihubiri kwa raha sema babangu Geoffrey alinisaidia, aliniambia hivi. Kuna siku tulikuwa tunalala njaa. Kuna siku moja nakumbuka tumelala kwa varanda hivi. Na tumekaa, na sasa mtu anaumwa, na sisi tumekaa chini. Tunaangalia yule anaumwa. Bwana apewe sifa. Karibu sana kwa ajili ya neema. Utupe neno kidogo, pia utupe nyimbo zote uko nayo ili ndipoza na injili. Unajua ukihubiri hapa kuna watu wanakusikiza pale nje, hata sio lazima wenye wako hapa, kuna mtu anakusikia mbali. Wacha naye abarikiwe kwa jina la Yesu. Hapo unajua ni vizuri unawaona vizuri kwenda huko.
Amen. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ngapi wanafurahia kanisani masaa kama haya? Unajua maandiko yanasema kesheni mkifanya nini? Kesheni mkifanya nini? Mkiomba. Sitaenda sana, lakini ningesomewa Isaya ngapi? 61.
Roho ya Bwana Mungu juu yangu.
Not 61, Isaya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Isaya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Ni maandiko itatubariki sana. Amen. Praise God. Bwana Yesu na asifiwe. Ngapi wanafurahia kuwa kanisani masaa kama hii? Wengine mmelala. Wengine mmelala. Praise God. Mungu ni mzuri sana ukisimama kwa imani. Bwana anafanya njia pasipo na njia.
Isaya 6 mstari wa kwanza. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia,
Katika mwaka ule aliyekufa mfalme Uzia,
nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi
alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana,
kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake
na pindo za vazi lake
zikalijaza hekalu.
zikalijaza hekalu.
Juu yake walisimama maserafi,
Juu yake walisimama maserafi,
kila mmoja alikuwa na mapawa sita.
kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Kwa mawili alifunika uso wake,
Kwa mawili alifunika uso wake,
na kwa mawili alifunika miguu yake,
na kwa mawili alifunika miguu yake,
na kwa mawili aliruka.
na kwa mawili aliruka.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi,
ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
dunia yote imejaa utukufu wake.
Na misingi ya vizingiti Ikatikizika kwa sababu ya sauti yake
Na misingi yote ilitikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo
aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi.
nyumba ikajaa moshi.
Ndipo nilisema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye mdomo
Ndipo nilisema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye mdomo mchafu,
mchafu, nami nikakaa kati ya watu wenye midomo michafu,
nami nikakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja mserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto
Kisha moja mserafi wala akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake,
mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitua kwa kunigusa
ambalo alikuwa amelitoa kwa kuguza kinywa changu kwa kaa hilo.
kinywa changu kwa kaa hilo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu Kristo na asifiwe.
Amen.
Kuna watu kama alikuwa anatufundisha kwamba kuna watu midomo zao zimewapoza. Praise God. Kuna watu midomo zao zimewaondoa kwa neema. Praise God. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Kuna watu ulikuwa uende mbali, lakini hiyo mdomo yako ndio ilikukosea. Praise God. Ikaenda kukukutanisha na watu wa midomo wenzako. Haleluya. Sasa mkagrow, mkakuwa watu wa mshenee, wanoma kwa mshenee, mkaacha njia ya Bwana. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ile neema ingewasaidia ama ingewabeba kuwapeleka viwango zingine ama another level, mkaidharau. Bwana Yesu asifiwe. Mkaitukana kupitia midomo zenu nyinyi wenyewe. Haleluya. Sasa inafika pahali zile midomo zenyu mlizotumika kupiga neema ama madhabahu zinarudi kuwapoza tena. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kuna vitu unahitaji kutengana nazo. Kuna watu unahitaji kutengana na wao ili usonge mbele. Haleluya. Kuna zile vitu lazima uwezi sema unataka kuokoka na bado unakunywa, unakaa na walevi, bado unakaa unavuta bangi huko mitaani. Badilisha wale walevi na wavutaji bangi wakuje kwa Yesu, sio wale wakutoe kwa Yesu wakupeleke kwa bangi. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Uko kanisani unasema umeokoka, lakini mtu ako huko kwa dunia, wewe ukitoka hapa unaenda kupiga na mtu mshenee mwenye hajaokoka huko nje. Badala umwambie mambo ya Mungu, unamwambia mambo ya kanisa na mambo ya pastor. Ataokoka kweli? Atakufuata kanisani kweli? Atasema kama wewe ndio uko kanisani na uko hivyo, sasa si heri aendelee tu kupotea. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. So sometimes lazima tujue tunaelekea wapi, tunafanya nini, na ukifanya hii kitu itakusaidia ama itakuletea shida, itakufaidi ama itakupea hasara. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi enda kwa shamba kupanda mahindi ukijua haitakuletea faida, hata kama itakauka, lakini uko na imani that nikivuna itaniletea nini? Faida. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Sasa faida yako ni gani kanisani? Faida yako ni gani kwa madhabahu? Bwana Yesu na asifiwe. Praise God. Kwa sababu ukipiga madhabahu pia itakupiga tu. Ukipiga neema pia neema itafanya nini? Itakupiga. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikaribisha neema pia neema itakukaribia. Haleluya. Ukikaribia Mungu pia Mungu atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Sijui kama kuna mtu ananielewa lakini. Wale watu walijipoza kupitia midomo zao wenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko kuna pahali ikatuambia kwamba mdomo umebeba baraka na pia umebeba nini? Laana. Haleluya. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Usikubali kutoka na laana, toka na baraka. Amen.
Amen. Ikiwa utakuwa unanisikia, kuna kitu itabadilika kwa anga yako. Amen. Amen. Ni lazima tujue nikifanya hii itanipatia malipo gani? Amen. Nikifanya hii itanipatia malipo gani na hii itanipatia malipo gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikiwa mtu anaenda kukufunga na tumia gharama, mtu anaenda kwa mchawi anatumia gharama ndiye akumalize. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Yaani mtu anaenda kuroga maisha yako, hata mwingine sometimes hakujui ama anakujua, lakini anatoa pesa, ananunua mbuzi, ananunua kuku, ananunua vitu za kiushirikina ili ainue madhabahu, itakuwa ikikutesa. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Na wewe uko hapo ukifika kanisani, badala ya kumtafuta Mungu, wewe ukitoka kanisani uko mambo zako, uko vita, uko nini. Ukifika kwa church, focus. Amen. Fanya nini? Focus. Jua ni nini kimekupeleka kanisani. Jua ni nini kimefanya leo uko kwa mkesha hujalala. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Niliona tukiishi huko jela, Waislamu wakimaliza maombi hapo hapo juu huko hakuna kanisa, kanisa iko huko kwa compound na ni Jumapili peke yake, na msikiti pia iko huko L block. Sasa watu wa msikiti Sunday wataenda L block ama zile siku zingine zenye kuna break, ama washinde huko mpaka masaa ya kufungiwa. Na watu wa kanisa Sunday wataenda pale hiyo area kwa kandini huko chini kwa compound. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Sasa usiku kukiwa kumefungwa, Waislamu wakimaliza kuswali Wakristo pia wanafanya nini? Wanaingia na ibada yao. Madhabahu ni hiyo hiyo tu. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Yaani kila mtu anashughulika na mambo yake. Hakuna mwenye anashughulika na mambo ya mwingine. Na hakuna kupiga kelele masaa ya Waislamu wakiswali. Na pia Waislamu wa Kristo wakihubiri hakuna kelele. Na ni hiyo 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 seli moja, kama ni hall ni hapo hapo, kama ni segregation ni hivyo hivyo. Waislamu wakiswali hakuna kelele hata. Pia Wakristo wakiingia hakuna kakelele hata. Masaa ya kelele ni ile masaa kila mtu ako shughuli yake. Na unajua hapo kuna chawa. Saa nyingine paka kama K-block kuna ndoo za shonde ziko hapo. Zimejaa mnyoro na shonde. Lakini tunaomba, tunatafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Lakini ukitoka ukifika raya, badala ya kutafuta ule Mungu tena, unaanza kutafuta vita na makanisa na madhabahu na wachungaji na wenzako. Focus na mambo zako. Praise God. Mtafute Mungu ukiwa umefocus na mbingu, na Mungu atakusaidia. Wewe umetoka nyumbani, umekuja umeandikwa kazi ya usoja, umeanza kuchunga pahali. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Badala utafute Mungu yule atakutoa kwa ile usoja ama ile umaid, akupeleka another level, umeanza kufocus na vita na wenzako. Badala utafute ile neema, ule roho ambaye atakubadilisha maisha utoke pale penye uko. Wewe umeanza kutafuta roho ya chuki na kujenga vita kwa madhabahu na makanisa na wachungaji na washirika wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda wapi? Inaitwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Hata leo ukipelekwa mahakamani unaweza shinda kesi, lakini enda mahakamani uongeleshe yuwaona mbaya uone. Kwanza kitu ya kwanza inakuja kwa kichwa Yohana. Yohana anasema kama huyo ananiongelesha hivi, complainant wake aliona nini? Kama huyo ananiongelesha na kiburi hivi, complainant wake alimfanyia nini? Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Sometimes lazima tuchunge midomo zetu. Hallelujah. Lazima tufocus na shughuli zetu na tutaenda kuinuliwa na Bwana. Amen. Amen. Hallelujah. Kama yule mtu sio mdomo wa kwake, anasema kwa sababu ya upumbavu yao na mdomo yao ndio imewaingiza kwa taabu na ndio inawatesa mpaka wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapo unapitia shida kwa nyumba yako, Ukasema acha nishare na beshte yangu hapa, pengine mambo inaweza ikarudi ikakuwa sawa. Siku ulishare na beshte yako ndio sasa mambo iliharibika kabisa. Heri hata ungenyamaza tu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Kuna mambo sio ya kushare na watu. Amen. Kuna mambo ni ya kushare tu na madhabahu na Mungu. Amen. Na Mungu atafanya nini? Atatubadilishia maisha. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maandiko napenda kusoma sana pale Yona 3 kuanzia mstari wa kwanza. Hii husema siku moja Mungu alikuwa amekasirika na watu wa pale Ninawi. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Mungu akatuma jamaa alikuwa anaitwa Yona. Sasa Yona alikuwa mtumishi wa Mungu. God akamtuma pale Ninawi. Aenda ambia watu wa Ninawi, after 40 days, siku 40, mimi Mungu naenda kuangamiza nini? Mji wa Ninawi. Kwa sababu watu wa Ninawi walikuwa wanafanya uhaini, wamefanya dhambi mpaka wakakasirisha Mungu. Yaani Mungu alikuwa ameamua after 40 days anamaliza mji wa Ninawi wote ikwe uwanja. Mliona venye nini ilikuwa inalipuana Iran na ilikuwa Iran na Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Sasa God alikuwa ameamua kuangamiza mji wa Ninawi ikwe kiwanja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So ukisoma Yona 3 kuendelea itakwambia venye kulienda. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Kitu ilikuja kufanyika vile Yona alifika Ninawi, akaanza kupasa sauti yake akaambia watu wa Ninawi, baada ya siku 40 watu wa Ninawi mnaenda kuangamia. Watu wa Ninawi hawakuwa na kiburi ati wamtusi mtumishi wa Mungu Yona, ama wamwambie wewe toka hapa unatusumbua, ama uko na kelele. Walimkaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Na vile walimkaribisha Yona na wakamsikiza ile message alikuwa amewapelekea iliwasaidia.
Sasa ya nini?
Bwana Yesu asifiwe. Praise God.